Taarifa kwamba watoto wawili wa familia moja wamepotea pale Arusha. Watoto wawili wa familia moja wamepotea katika mazingira ya kutatanisha katika mkoa wa Arusha baada ya kuaga wanakwenda shule siku ya jana, lakini hawakurudi nyumbani mpaka leo hii hawajaonekana popote. Watoto hao wanasoma shule ya msingi Olasiva katika wilaya ya Arumeru, wamedaiwa kupotea baada ya kupandishwa kwenye daladala wakielekea shuleni, lakini hawajafika shule na wala hawakurudi nyumbani. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Arusha ASP Justin Masejo amethibitisha kupokea taarifa hiyo na ameanza kufanyia kazi taarifa hiyo pia. Amesema kwamba tumepata taarifa hiyo leo hii asubuhi na tunaifanyia kazi. Tutakapopata chochote cha kueleza tutawaambia. Akisimulia tukio hilo siku ya jana Alhamisi, mama mzazi wa watoto hao Elizabeth Modesta amewataja watoto hao kuwa ni Modesta Maiko mwenye umri wa miaka 7 anayesoma darasa la 3 na Masias Maiko mwenye umri wa miaka 9 anayesoma darasa la 5. Amesema siku ya jana aliwaandaa watoto kwenda shule kama kawaida na kwenda barabarani kuwapakia kwenye daladala kuelekea shuleni. Kawaida saa 9:30 mpaka saa 9:45 jioni wanakuwa wameshafika, lakini jana hadi mpaka saa 10 walikuwa hawajafika. Niliamua kwenda shule majira saa 11 jioni kuulizia, nikaambiwa tangu asubuhi watoto hao hawajaonekana shuleni. Nikachanganyikiwa na kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi, amesema mama watoto huyo. Amesema kwamba alipofika polisi walimtaka arudi nyumbani na kusubiri hadi saa 24 kama wasipoonekana ndio arudi kwa ajili ya kukata ripoti na RB namba na kuanza kutafutwa. Nilirudi nyumbani kulala na asubuhi nilikwenda tena shule kuuliza, wakasema hawajawaona, ndipo nikarudi tena polisi nikapewa RB na wanataka picha za watoto ili wasambaze mitandaoni na namba yangu nikawapa. Sasa nasubiri majibu, alisema Elizabeth. Mama huyo ametumia nafasi hiyo kuiomba serikali na wananchi kumsaidia kuwapata watoto wake popote watakapoonekana. Sasa napiga tu simu kwa marafiki wanisaidie kusambaza picha za wanangu, maana nimetembea kila mahali siwaoni. Naomba walimwengu wanisaidie popote watakapoona wanangu, wanisaidie kuwapeleka polisi, maana nafsi yangu kwa sasa imeinama kwa kweli. Namwomba tu Mungu wasidhurike huko walipo hadi niwapate, amesema huku akilia kwa uchungu. Mkuu wa shule ya msingi Olavia Mwenzile Msuya amesema tangu jana watoto hawa hawajaonekana shuleni na leo anakwambia wameuliza wanafunzi kwenye halaiki ya asubuhi, yani paredi, lakini wamesema hawajawaona. Watoto hawana tabia ya kutofika shule kabisa, na hata siku ya jana mama yao alipokuja kuuliza tukashangaa, na leo asubuhi pia amekuja hawapo. Tutaendelea kusambaza picha kwa ajili ya kutoa taarifa za kupotea kwa watoto hao, na yeyote atakayewaona basi atoe taarifa polisi. Katika habari picha, hao ndio watoto ambao wamepotea katika jiji la Arusha. Kwa yeyote atakayewaona au kusikia taarifa yoyote basi awasiliane na polisi popote katika kituo cha polisi chochote ambacho kipo karibu yake.